Mama atatumia nafasi ya kumdanganya baba kwamba huyu ni mtoto wake na akijua kwamba si mtoto wake, na ikagundulika kwa vipimo na uhakika kabisa kwamba ile damu si ni ya kwake, basi hatua zitakazochukuliwa ni kwamba lazima atakaye kuwa aggrieved ama atakaye kuwa amepatwa na madhara na huo udanganyifu anaweza akaomba fidia. Kuna mmoja hao watu wawili walikuwa wanafahamu taarifa kwamba ya juu ya genetics ama vinasaba vya mtoto wao alivyovipima. Ina maana taarifa hiyo imevuja kutokana na kwamba kuna mtu mwingine kaenda kutoa taarifa kwa mtu mwingine. Sasa hizo ni habari za kuambiwa, tunasema ni hearsay. Lakini kama kunakuwa kuna uthibitisho kwamba mathalan ni kweli taarifa tunajua watu watatu na huyu mtu wa tatu ameweza kuitoa, kuna kitu kinaitwa the Data Protection Right and Privacy Act. Ni sheria ya kutunza taarifa pamoja na usiri wa mtu.
Yes bana, mimi naitwa Kasmalu, niko na mwanasheria Yasin Hassani na machache kuzungumza naye, na leo na mada muhimu sana kwa sababu tumeona vitu vingi kuhusu DNA. Sasa leo anaenda kunyambulia ama kunipa ufafanuzi sheria inasemaje na vipi haki za kumlinda mtoto. Bana mwanasheria, habari yako?
Salama tu, karibu sana.
Safi kwema?
Safi kabisa.
Bwana, mimi na maswali machache ambayo yamenifanya nitoke na ninapoishi kukufuata wewe kukuuliza hayo maswali. Nataka nifahamu DNA inafahamika kisheria, si ndio?
DNA ndiyo inafahamika kisheria na kuna sheria ambayo imeweka na kanuni zake kabisa ambazo zinatakiwa zifuatwe ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kifupi tu labda kila kitu ambacho kina involve masuala mazima ya DNA yana miongozo yake. Lakini kwa sababu ya muda siwezi kueleza miongozo yake yote, ila labda kwa ufupi tu umesema hapa masuala ya mtoto. Sheria ya ama kanuni zinazo guide ama zinazoongoza DNA zina kupitia kanuni ya 50 inaweka kabisa mwangalizo, lazima kuwe kuna best interest and family bond vi prevail, kwamba malezi na vitu vya bora vya msingi vya mtoto vinatakiwa viwekwe kama kipaumbele. Kwa hiyo na hiyo family bond, kwa maana ya kwamba DNA test isije ikawa ndo kigezo ama ni sehemu ya kuzitenganisha family bond ya mtoto na mama, baba na mtoto, visiwe na hivyo vitu, isipokuwa ikitumike kama sehemu ya kufahamu uhalisia kwa kutumia njia ya kibiolojia. Na hii haifanyiki kwa mtu yoyote tu yule anayetakiwa, anafuata utaratibu wa kuomba kwa njia ya barua na kisha inapitia kwa mwanasheria, mwanasheria ataipeleka kwa mkemia mkuu, then itaenda kwenye maabara, maabara itahitaji vinasaba vya baba na mtoto pamoja na mama, ili waweze kuvilinganisha wapate majibu ya kitaalamu. Na majibu ya kitaalamu yanatoka kwa njia ya tunasema sio majibu ambayo yanakupa 100%, yanakuja kwa percentage. Kwa mfano labda wanasema asilimia kadhaa inaweza ikawa ni vinasaba vya baba viko kwa mtoto, maana ya kwamba kwa minajili hiyo anaweza akawa ni mtoto wake. Kwa tunasema it's not conclusive, kwa sababu mwisho wa siku ukweli anaofahamu mama mwenye amezaa mtoto, japokuwa sometimes kuna ambao wanajaribu kutumia hiyo opportunity kwa kuwa wao ndio wamezaa mtoto, wakajaribu kutengeneza mazingira kupitia njia hizo. Kwa hiyo kama ulivyosema, ndio sheria ina guide hiyo kitu, inaelekeza kabisa, na kuna kanuni kama nilokutajia hapo, kanuni ya 50 inaelekeza kabisa kwamba best interest of the child na family bond viweze kuprevail, ama maslahi mazima ya mtoto pamoja na upendo ama family bond ya kifamilia baba na mama viweze kupewa kipaumbele unapoenda kuomba masuala ya DNA. Yes.
Nataka nifahamu hapo hapo, sheria inamlinda vipi pale mama ambapo atagundulika maybe alimsingizia baba kwamba huyu mtoto si mtoto wako, lakini mwanaume kashahudumia kila kitu, kibinadamu lazima ana hasira huyo mtu, Maybe atataka kulipa fidia vitu vyake. Sheria inamlinda vipi mama na sheria inampa vipi favor huyu baba ambaye amehudumia mtoto ambaye sio wake?
Okay. Umeongea hapa vitu viwili vya msingi. Umesema endapo mama amemdanganya. Ukishasema amemdanganya, maana yake unajua kwenye mafamilia, mathalan mimi napenda kutolea mfano wa ndoa. Ndoa ni kama mkataba baina ya mwanamke na mwanaume kuamua kuishi pamoja for their time watakaoamua kukaa pamoja. Kwa minajili tunaamini kwamba wanapendana, ndio tunachokifuata. Sasa kwenye mazingira ya kwenye ndoa, kama mama atatumia nafasi ya kumdanganya baba kwamba huyu ni mtoto wake na akijua kwamba si mtoto wake, na ikagundulika kwa vipimo na uhakika kabisa kwamba ile damu si ni ya kwake, basi hatua zitakazochukuliwa ni kwamba lazima atakaye kuwa aggrieved ama atakaye kuwa amepatwa na madhara na huo udanganyifu anaweza akaomba fidia. Ataombaje vipi fidia? Kuna vyombo vya sheria vitamsaidia na kuna mawakili watamsaidia namna ya kuomba fidia, kwa sababu unaweza ukawa umehudumia kwa miaka 3, 4, 5, wengine hata mpaka 10, lakini akiwa anahudumia akiamini kabisa kwamba miaka yote kwamba nimeaminishwa kwamba huyu ni mtoto wangu, na mimi nikaamini kwamba ni mtoto wangu na aliyemzaa ndiye ameniaminisha hivyo, na kutokana na hiyo ahadi ama kwa kuamini hicho kumemfanya atumie gharama ambazo asingeweza kuzitumia endapo angegundua mapema kama yule si mtoto wake. Kuna nimezungumza hapo kwamba endapo angegundua mapema kwamba si mtoto wake asingetumia zile gharama. Na kuna ambao pia endapo angegundua mapema angeamua kukubali na kutumia hizo gharama, kwa maana kwamba ameridhia sasa kwamba okay, sawa, si wa kwangu, lakini wacha niendelee kuhudumia kwa hao watu. Lakini kuna wale ambao sasa endapo angegundua mapema afa akagundua kwamba si mtoto wake asingeweza kuhudumia, hao ndo wanaweza kwenda kuomba fidia. Yes.
Sawa. Na nakuuliza maswali kwa sababu tumeona kwenye mtandao kuhusu Hamisa na Diamond, lakini wenyewe hawajaweka wazi. Kibaya zaidi ni kwamba maybe watu wa karibu wa mtu fulani maybe amejaribu kuweka wazi yalikuwa wahusika wenyewe wawili, wazazi hawajaweka wazi. Huyu mtu sheria inamwadhibu vipi? Huyu mtu atakuwa anamkandamiza mtoto, si ndio? Kwa maana wazazi wenyewe wameamua kulificha hili swala kwa maslahi ya mtoto ya mbeleni.
Kwanza kuna kitu kinaitwa taarifa. Taarifa haitoki tu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine pasipokuwa na chanzo. Sasa taarifa za kwamba umetolea mfano hawa watu wawili, sitaki kurudia, lakini ina maana kuna mmoja hawa watu wawili walikuwa wanafahamu taarifa kwamba ya juu ya genetics ama vinasaba vya mtoto wao walivyovipima. Ina maana taarifa hiyo imevuja kutokana na kwamba kuna mtu mwingine kaenda kutoa taarifa kwa mtu mwingine. Sasa hizo ni habari za kuambiwa, tunasema ni hearsay. Lakini kama kunakuwa kuna uthibitisho kwamba mathalan ni kweli taarifa tunajua watu watatu na huyu mtu watatu ameweza kuitoa, kuna kitu kinaitwa the Data Protection Right and Privacy Act. Ni sheria ya kutunza taarifa pamoja na usiri wa mtu. Nitakutolea mfano, hata saizi tukiwa tuna chat mimi na wewe kwenye WhatsApp, yale ni mazungumzo ambayo yako end to end encrypted, kwamba hakuna mtu mwingine watatu anayeshuhudia kwamba mimi na wewe tunazungumza. Uka screenshot ukatuma kwa mtu mwingine, mimi umetoa taarifa zangu ambazo nime exchange na wewe nikiamini hizi ni za usiri, za privacy, yeah? Kwa hiyo ukiscreenshot ukatuma kwa mtu mwingine, tayari umevunja haki yangu ya msingi na na uwezo wa kushtaki. Huu ni mfano mdogo na sheria ipo kabisa, na ni kwa sababu hatuna mazoea sisi wa Tanzania wa kutake action kuna vitu vidogo vidogo kama hivi, watu wakaelewa sheria inafanyaje kazi.